DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Uturuki yaiwekea Israel vikwazo vya kibiashara. Viongozi wa Haiti wakubaliana kuunda serikali ya mpito. Na China kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na Urusi. Habari kamili. Istanbul. Uturuki imeiwekea vikwazo vya kibiashara Israel kuanzia leo Jumanne kutokana na vita vyake huko Gaza katika bidhaa mbalimbali ikiwemo simiti, vyuma na vifaa vya ujenzi. Hatua hii mpya inajiri siku moja baada ya Uturuki kusema kuwa Israel imezuia jaribio lake la kudondosha misaada kwa Gaza. Waziri wa mambo ya nje Hakan Fidan Jumatatu aliapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel.
İsrail'in açlıkla boğuşan
Hakuna kisingizio kwa Israel kuzuia jaribio letu la kupeleka misaada kwa ndege kwa watu wenye njaa Gaza. Kwa kukabiliwa na hali hii, tuliamua kuchukua mfululizo wa hatua mpya dhidi ya Israel. Hatua zilizoidhinishwa na rais wetu zitatekelezwa hatua kwa hatua bila kuchelewa.
adım adım hayata geçirilecektir.
Kupitia mtandao wa kijamii, Wizara ya Biashara ya Uturuki imesema uamuzi huo utatekelezwa hadi Israel itakapotangaza kusitisha mapigano na kuruhusu usambazaji wa kutosha na usiokatizwa wa misaada ya kibinadamu Gaza. Port-au-Prince. Viongozi wa Haiti wamekamilisha makubaliano ya kuundwa kwa serikali ya muda ili kuliondoa taifa hilo la Karibia katika machafuko yanayochochewa na magenge. Makubaliano hayo yanajumuisha baraza la wanachama 9 lenye wapiga kura 7 na waangalizi 2 wanaowakilisha vyama vya siasa, sekta ya kibinafsi na mashirika ya kiraia ambayo yatafungua njia kwa uchaguzi wa rais mapema mwaka 2026. Jukumu la kwanza la baraza hilo ni kumchagua waziri mkuu ambaye kwa ushirikiano na baraza hilo ataunda serikali yenye dhamana ya kuongoza nchi hadi uchaguzi wa kidemokrasia huru na wa kuaminika utakapofanywa. Aidha, wajumbe wa baraza hilo au serikali itakayoundwa hivi karibuni hawataruhusiwa kushiriki katika uchaguzi huo. Kulingana na makubaliano hayo yaliyosainiwa na kutazamwa na Jumuiya ya Mataifa ya Karibia CARICOM, mamlaka ya baraza hilo yatakamilika mnamo Februari 7 mwaka 2026. Hata hivyo, maelezo ya makubaliano hayo lazima yaidhinishwe na mamlaka inayoondoka madarakani. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameahidi kuwa Beijing itaimarisha ushirikiano wa kimkakati na Moscow na mataifa hayo lazima yasimame upande wa haki. Wang ameyasema haya alipokutana na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov aliye katika ziara ya siku mbili nchini China kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia huku vita vya Urusi nchini Ukraine vikiendelea. Kulingana na shirika la habari la RIA Novosti, Beijing na Moscow zitaendelea kuimarisha ushirikiano wa kimkakati katika jukwaa la dunia. Lavrov ameishukuru China kwa msaada wake baada ya kuchaguliwa tena kwa Rais Putin hivi majuzi, akitaja kwamba Rais Xi Jinping alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kutuma pongezi kwa Rais Putin. Marekani hivi karibuni imeionya Beijing dhidi ya kutoa misaada isiyo ya moja kwa moja kwa juhudi za vita vya Urusi, na mara kwa mara wameitaka China kutumia ushawishi wake kusaidia kuleta amani nchini Ukraine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Guayaquil. Makamu wa zamani wa rais wa Ecuador Jorge Glass aliyekamatwa katika uvamizi wa ubalozi wa Mexico siku ya Ijumaa amelazwa hospitalini baada ya kukataa kula. Kwa mujibu wa mamlaka ya magereza nchini humo, Glass mwenye umri wa miaka 54 anaendelea na matibabu kwenye hospitali ya jeshi la wanamaji mjini Guayaquil. Polisi inadai kuwa Glass anayetuhumiwa kwa ufisadi alizimia kwa maksudi baada ya kumeza vidonge vya kukabiliana na mfadhaiko.
Vyombo vya usalama vya Ecuador vilivamia ubalozi wa Mexico na kumkamata makamu huyo wa zamani wa rais saa chache baada ya kupatiwa hifadhi ya kisiasa, hatua iliyoibua mzozo mkubwa wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo. Mapema Jumatatu, mwanasheria wa Glass aliliambia shirika la habari la AFP kwamba anahofia usalama wa maisha ya mteja wake na kuomba msaada wa kimataifa. Na hatimaye Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kuwa zaidi ya watu 3,500 hufariki kutokana na virusi vya homa ya ini kila siku na kuongeza idadi ya wanaoathirika duniani. Kulingana na ripoti ya WHO iliyotolewa sanjari na mkutano wa kilele wa ugonjwa wa homa ya ini utakaofanyika nchini Ureno wiki hii, takwimu mpya kutoka nchi 187 zimeonyesha kuwa idadi ya vifo ilipanda hadi watu milioni 1.3 mwaka 2022 kutoka milioni 1.1 mwaka 2019. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW